Haya, dada yetu Melissa hapa ni binti mdogo tu mpaka sasa hivi na miaka 17 sasa, lakini mambo uliyopitia ni makubwa. Tunaendelea na kile kisa ambacho tuliishia pale ambapo unazungumza kuhusiana na aligonga jirani aligonga mlango kuhusiana na kutaka kujua kunaendelea kitu gani, si ndio hivyo? Haya, tuendelee hapo.
Alivyogonga mlango akaniita. Bosi akamjibu dada kazi hayupo. Nikamuuliza bosi, mbona unasema sipo wakati nipo? Akaniambia we tulia, we tulia, we si unataka kupona? Nikamwambia eh. Akaniambia basi sawa. Akaninyanyua akanipeleka chumbani kwangu. Nimeenda chumbani kwangu, yeye akatoka akaenda chumbani kwake akatoa yale mashuka. Alivyotoa yale mashuka akaweka chini ya uvungu wa kitanda kwangu, akaniambia kesho nitayachukua nitayafua. Nikamwambia sawa, ila mama asiyaone. Nikamwambia sawa. Sasa mama mimi nakuja kumwambiaje? Nikamwambia ulikuwa unaumwa tu. Akaniambia sawa. Siku hiyo imeisha vizuri tu. Mama akarudi akaja kuambiwa mwanao anaumwa. Kaambia anaumwa eh. Kwa hiyo tunatakiwa tumpeleke hospitali. Akaambia hamna, subiria subiria, maana kuna dawa nimempa.
Ndio.
Akaambia sawa. Akataka kunipeleka kesho yake hospitalini. Nikawa najisikia vizuri. Kwa hiyo sikuenda hospitalini. Siku inayofuatia ni bosi wangu wa kike alienda kazini, wa kiume alikuwa yupo nyumbani. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Muda mwingine Ijumaa huwa anakuwa nyumbani. Kaniita Melissa, nikamwambia be, vipi? Poa. Mbona kama vile umekaa kinyonge, kama unajisikia vibaya? Nikamwambia hamna, mimi najisikia vizuri tu. Akaniambia sawa kabisa. Nikamwambia ndio. Akaniambia basi vizuri, hujanimisi? Nikamwambia hamna bana. Akaniambia niambie kama umenimisi, najua ushaanza kunogea huo mchezo. Nikamwambia hamna. Akaniambia mimi najua umenimisi. Nikamwambia hamna, mimi sijakumisi. Akaniambia haya sawa, kama hujanimisi, ila kama ukinimisi mimi nipo muda wote, usimuogope huyu mwanamke. Nikamwambia sawa, ila ukiniambia nisimuogope unakuwa unakosea. Akaniambia kwani unaona ni kitu kibaya? Nikamwambia ni kitu kibaya ndio.
Ndio.
Akaniambia haya basi sawa. Yeye akaenda chumbani kwake na mimi nikabaki chumbani kwangu. Naingia tu chumbani kwangu, sijui nikawaza nini, nikampigia simu. Nikamwambia kitu ulichokisema mimi nimekumisi, ila nilikuwa naogopa kukuambia. Akaniambia nilikuwa najua tu kuwa utanimisi tu.
Maana huyo ndo mwanaume wako wa kwanza.
Ni mwanaume wangu wa kwanza. Akaniambia nilikuwa najua tu kuwa utanimisi. Nikamwambia ndio hivyo nimekumisi, tunafanyaje? Akaniambia nakuja, usijali nakuja. Nikamwambia sawa, ila muda si mrefu mama anarudi, inakuwaje? Akaniambia kuhusu mama usijali, wewe twende dakika mbili tu, mbona sasa hivi tu. Akaniambia sasa hivi uogope? Nikamwambia naogopa, ila nataka kujaribu tu, nimekumisi. Akaniambia sawa. Vile ameanza kweli kaanza kuuma, nikawa najisikia vibaya, lakini kuna kuendelea nikawa najisikia tu vizuri kwa siku hiyo.
Vizuri, yani kwa namna ipi? Yaani ulikuwa unasikia utamu au vizuri tu kawaida?
Nilikuwa nasikia mara ya kwanza ninavyoanza kuiweka, nilikuwa nasikia kama kuna maumivu.
Okay.
Lakini alivyoiweka nikawa nasikia kabisa utamu. Yaani nilikuwa nasikia raha.
Ukasahau kama hicho kitendo unachokifanya ni sio kizuri kwa mama mwenye nyumba.
Kwa sababu nilikuwa mwenyewe nishaanza kunogewa na kile kitu. Na alishaniambia kuwa ukifanya hivi utapona. Na muda huo nilikuwa sijakaa sawa kihivyo, nilikuwa nafanya kazi lakini nilikuwa najikaza. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, tuendelee.
Nilivyomaliza hapo, bahati nzuri au mbaya, mlango nilikuwa nimefunga. Mimi nipo chumbani na huyo bosi wangu wa kiume, mama akagonga. Njoo ufungue.
Huwa ana tabia kuniita Mary, njoo ufungue mlango. Nikaenda pale nikafungua mlango. Vipi chakula mlinzi umempa? Nikamwambia ndio, nimempa. Akaniambia sawa, kama umempa haina shida. Nikamwambia haya sawa mama. Baba yupo wapi? Nikamwambia yupo chumbani huko. Bahati nzuri alikuwa asha nini, nilivyoenda kufungua mlango akavaa nguo zake akakimbilia chumbani. Kwa hiyo mimi nikaenda, nilivyosubiria ameenda chumbani kwake kumekaa sawa, ndo mama nikaenda kumfungulia mlango. Ndio mama kana nikamwona umekaa muda mrefu ufungue mlango.
Okay.
Nikamwambia ufunguo kuna sehemu nilikuwa nimeweka afu nimesahau, nikawa nipo natafuta. Akaniambia haya sawa, unaendeleaje? Nikamwambia vizuri tu. Akaniambia haya sawa. Siku hiyo ikaisha vizuri tu, tukala. Siku hiyo ikaisha vizuri tu. Siku ya pili yake wote wakaenda kazini, imeisha vizuri tu, hakuna shida yoyote. Siku iliyofuata bosi kulikuwa kuna shughuli ya rafiki yake. Kwa bosi wangu alienda kwenye shughuli, akamwambia mume wake kuwa mimi naenda kwenye shughuli. Akaambia sawa, utarudi saa ngapi? Akaambia narudi saa mida kama ya saa 8 ya usiku. Kwa hiyo nitawapigia simu, msiweke vibration. Akamwambia sawa, haina shida. Akaondoka, nikabaki mimi na bosi wa kiume. Bosi akanifuata chumbani kwangu akaniambiaje, leo zamu yangu nimekumisi. Nikamwambia mwenyewe nilikuwa naona aibu tu, mwenyewe nimekumisi.
Ah? Ukanogewa dada.
Akaniambia sawa. Nikamuuliza, akaniuliza hivi mfano kapata mimba itakuwaje? Nikamwambia mimba inatokana na nini? Akaniambiaje hamna, nilikuwa natania tu. Nikamwambia kumbe mimba ndio nikifanya hivi ndio napata mimba. Akaniambia hamna, hivyo nakuponya tu. Nikamwambia sawa, kama unaniponya tu. Akaniambia haya. Tumefanya hapo hiyo siku, tumefanya vizuri tu, nikaenjoy kweli, na yeye akaenjoy, akaondoka. Ikafika mida ya jioni, ikafika usiku mida kama saa 7 hivi, akasema mimi ngoja nikalale, huyu atakuwa anarudi. Nikamwambia sawa. Kweli anaingia chumbani kwake na mama ndo anampigia simu, nikasikia anaongea naye, nikamwambia mimi hapa ndo natoka. Nikamwambia haya sawa, njoo. Akarudi. Alivyorudi akamfungulia mlango mwenyewe bosi wa kiume, wakaingia ndani wakalala. Siku ikaisha vizuri tu. Siku ya pili yake mama akasema najisikia vibaya, sijui vyakula nilivyokula kuna shughuli huko, kwa najisikia vibaya. Akaambia sawa, kwa inakuwaje kazini? Akaambia mimi kazini sitoenda, nipo hapa nyumbani. Akamwambia haya. Mimi kwa siku hiyo nikawa najisikia vibaya, chini ya tumbo kukaa kuna nyuma, mara nasikia kizunguzungu, kichefuchefu sio kichefuchefu. Hiyo siku sikumwambia yoyote, hata mama sikumwambia. Ikafika siku ya pili yake nikamwambia mama, mimi najisikia vibaya. Akaniambia unajisikia vibaya kwa sababu gani? Nikamwambia mimi tumbo linaniuma. Akasema linakuuma sehemu gani? Au tumbo la kiwanawake? Nikamwambia hamna, najisikia tu vibaya, tumbo linaniuma. Ni sehemu gani ambayo? Nikamwambia chini hapa ya kitovu mpaka huko bavuni. Nikamwambia hamna, chini ya kitovu tu. Akaniambia haya, kama inauma chini ya kitovu tu, basi tutaenda baadaye hospitalini. Ngoja nitampigia babako simu, kuna hela fulani anitumie twende. Nikamwambia sawa mama. Mama akachukua simu yake akampigia baba, alipompigia baba, baba akamwambiaje vipi? Akamwambia poa, mnaendeleaje? Akamwambia vizuri kidogo, huyu anaumwa. Anaumwa nini? Akasema tumbo. Akamwambia haya, akakata simu. Kwa hiyo sasa huyo mbona anakata simu kabla hatujaongea, mimi nitaka kusema nini? Akampigia tena simu, sasa mbona unakata simu? Akasema kuna kitu nilikuwa nakifanya, si ushaongea tayari? Akamwambia ndio hivyo, inatakiwa hela. Akamwambia Nakuja sasa hivi hapo, tuje tumpeleke hospitalini. Kweli baba kuchukua muda mrefu akarudi. Alivyorudi akasema, Melissa, chukua kimtandio jifungie kichwani twende hospitalini. Akaniambia, nikamwambia haya sawa. Kwa hiyo tukaondoka, tumefika mlangoni na mama anataka kuondoka, akasemaje, wewe mama, bosi wa kike, bosi wa kiume akamwambia bosi wa kike, hospitalini nitampeleka mwenyewe, wewe usiende. Kwa mama akamwambiaje, haina shida kama unataka umpeleke mwenyewe. Akamwambia haya. Kwa mimi nikaondoka na bosi wa kiume, tukapanda gari, mlinzi akafungua geti, tukaondoka. Tumefika hospitalini, nesi akasemaje, tuwapime mkojo, kakojoe tupime mkojo. Nikamwambia sawa. Nikaenda kuchukua mkojo, akaja akasema kaa hapo. Nikakaa sehemu jirani na pale maabara, nikakaa. Nilipokaa yule nesi akatoka nje akaniita, Melissa, njoo na ndugu yako na huyu babako. Nikamwambia sawa. Tukaingia ndani. Nikamwambia tatizo gani? Akaambia ni ugonjwa wa kawaida tu. Nikamwambia ugonjwa gani? Akaniambia Melissa hongera. Nikamwambia hongera na nini? Akaniambia Melissa wewe ni mama kijacho, ni mama mtarajiwa. Nikamwambia eh? Akaniambia wewe ni mama mtarajiwa. Nikamwambia inawezekanaje? Bosi akamuuliza unasemaje? Akaambia wewe ni mama mtarajiwa. Hivyo mama mtarajiwa, mimi nikawa nalia. Nikajiuliza hiki kitu kinawezekanaje mimi nikawa na mimba wakati hivi vitu nimeanza kufanya sio muda mrefu tu. Bosi akawa anachekelea, afadhali afadhali, mimi nilikuwa nataka hivyo hivyo. Nikamuuliza ulikuwa unataka hivyo hivyo nini? Akaniambia nilikuwa nataka mtoto. Nesi akamwambiaje, mbona unafurahia unasema afadhali wakati ni mwanao, afu umri wake ni mdogo, nyonga zake bado hazijakomaa, ni mdogo huyo, atapata shida baadaye. Akamwambia hamna, afadhali tu. Akalipa hela, akamwambia bili shilingi ngapi? Akaambia vipimo vyote, malaria, kila kitu 44,000. Akaambia shikeni hii 100,000. Ya nini? Chukueni tu, chukueni tu.
Yaani ni kama alifurahi kupata mtoto.
Ni kama alifurahi, akaambia chukueni tu, nimewapa tu, nimependa huduma yenu. Akasema sawa, haina shida. Wakachukua ile hela, mimi nikarudi kwenye gari, nimefika natembea kama hatua mbili, akanibeba. Wakati sio kawaida, akaniambia njoo kubebe, maana unataka kuniletea kitu kizuri hapa duniani. Nikamwambia sawa. Ananiambia namletea kitu kizuri na mama kule naenda kumwambia nini, na ile karatasi lazima mama ataenda kusoma. Akasema oh, usijali kuhusu mama, usijali, oh, usijali. Tukaondoka. Mimi nilipofika nyumbani nikaa na huzuni, nawaza itakuwaje, mimi na mimba, nawaza itakuwaje.
Kwa hiyo mlipofika nyumbani mama kuuliza kwamba Melissa ameenda hospitali wamemkuta na tatizo la homa damu. Au
Tulipofika nyumbani nilikuta mama ashapika, ashaandaa kila kitu, tukala. Akatuuliza, vipi huko anasemaje, ana ugonjwa gani, tatizo gani huyu? Akaambia huyu ana tatizo tu la vidonda vya tumbo. Nikaambia vidonda vya tumbo? Akaambia eh. Sasa kwa kapewa dawa, kaambiwa kapewa Panadol tu atumie kwa ajili ya maumivu, ila ikiwa linaendelea kuuma ataenda kuchukua dawa. Bosi wa kike akamuuliza, sasa kama mmeenda hospitalini afu mnapewa Panadol kwa nini? Kwa nini asingewapa dawa? Mbona zipo dawa za vidonda vya tumbo?
Kaambia ndio hivyo, wewe elewa hivyo, kwani shida nini? Utuamini? Kaambia nawaamini, nashindaje kuamini mume wangu? Kaambia basi sawa. Siku hiyo ikapita vizuri, sikufanya kazi yoyote, ikapita vizuri. Siku ya pili yake nikawa tu nimelala, najisikia vibaya, nasikia kichefuchefu, matapika, muda mwingine nachagua chakula sili. Nilikuwa najisikia sikia vibaya kwa muda wote, nilikuwa na shida tu nimelala. Mama ndo alikuwa ananisaidia kazi zote. Imepita kama siku tatu, ile hali hata kama yani tumezoea kula pamoja, tunakula, nikiona tu chakula naanza kutapika. Hiyo siku mama akaniangalia tu, akaja kuniuliza, Melissa, vipi? Nikamwambia poa. Mbona sikuelewi? Nikamwambia hamna shida. Mbona sikuelewi? Akasema hamna. Nikamwambia hamna shida yoyote, mimi nipo tu sawa, ila najisikia vibaya tu. Akaniambia sawa, kama unajisikia tu vibaya. Hiyo siku kaisha. Usiku akaenda kumuuliza mume wake. Hiyo taarifa alinipa mume wake. Alimwambia mbona Melissa namuhisi kama ni mjamzito? Akamwambia hamna, Melissa sio mjamzito, labda umeangalia vibaya tu, labda kuna kitu ana allergy nacho. Akaambia hamna, mimi ni mwanamke afu mimi ni mkubwa, nikiona kama vile najua kuna kitu. Akaambia hamna, hakuna kitu. Basi bosi wa kiume akaja kuniambia, mke wangu ashaanza kukuhisi kama una mimba, ila usijali. Nikamwambia sawa, ila mimi naogopa. Akaniambia usijali, usiogope. Nikamwambia sawa, ila mimi nilikuwa na wazo. Akaniambia wazo gani? Nikamwambia mimi mama nilikuwa namwamini, alikuwa ananiamini. Kwa hiyo naomba basi kama kuna dawa ya kuweza kutoa tutoe. Akaniambia hamna, yaani ukitoa nitakuua, usitoe, usitoe. Nikamwambia kwa nini hasa mama atajisikiaje? Akaniambia mimi atakaye nizalia atasema chochote anachokitaka nitamnunulia. Nikamwambia sawa, lakini mimi nawazia. Akasema usijali. Siku na kipindi nafika, muda mwingine natamani hata kama mama yupo niende nikamkumbatie, muda mwingine natamani yani awe karibu na mimi.
Kwa baba yako mkumbatie huyo baba mwenye nyumba.
Maana mimi huwa ananipelekesha. Kuna muda natamani niende nikamkumbatie, kuna muda mwingine
Baba wa watoto sasa umkumbatie.
kuna muda mwingine mwenyewe anakuja ananifuata hata mama yupo. Kwa ikawa muda mwingine ni hata mama yupo nakuwa naenda pale nakaa napiga piga stori, au muda mwingine nikiogopa kumpa simu yangu labda nimwandikie SMS, wakati tumekaa hapo hapo naenda chumbani nakuwa namtumia SMS ananijibu. Kwa ndio hivyo, muda mwingine nataka nimuone kabisa. Kwa ndio hivyo kanipelekesha. Mwisho wa siku mimi nikaingia siku ya kama tatu yake nikaingia chumbani kwangu. Nimeingia chumbani kwangu, bosi wangu wa kike na wa kiume walikuwa chumbani kwao. Mama akaniita akaniambia kesho kazini nitakiwa nivae nguo fulani, t-shirt nyeusi ile naipendaga, unatakiwa unipasie. Akaniambia, nikamwambia sawa, ipo hapo, ila chukua na hizo shuka zipasi, nataka kuzitandika kesho. Nikamwambia sawa. Bosi wa kiume akasema hamna, kwani unampa hizo kazi afanye yeye, wewe unafanya kazi gani? Huyo anaumwa. Bosi wa kike akamwambiaje? Hamna, kwani sio kazi yake? Kaambia hamna, kwani umpe hizo kazi? Si anaumwa huyo? Kaambia huo ugonjwa ashapona tayari, anajisikia tu vizuri sasa hivi. Kaniambia, akaniambia huyo usimpe kazi yoyote, kazi zote fanya wewe. Bosi wa kike akaniambiaje, kwa nini nifanye kazi mimi wakati mdada kazi yupo? Bosi wa kiume akamwambiaje, nishakwambia hivyo. Kama akawa anamfokea, kama unielewi chukua nguo zako ondoka.
Bosi wa kike kamuulizaje, kwani wewe una shida gani? Umepatwa na nini? Kaambia ndio hivyo, elewa tu hivyo. Mimi nipo tu sawa, ila ndio elewa tu hivyo, huyo bado anaumwa. Akaambia haya sawa, ila mimi Melissa kaniambia sasa hivi anajisikia vizuri, mbona kupasi shati mbili tatu hizo, mbona kazi ndogo tu. Muda mwingine mbona alikuwa anaweza akachukua shuka zote akazipasi, itamshindaje shati tatu tu hizo? Kaambia nishakwambia hivyo. Mimi nikaondoka. Kwa hiyo nikawa nibaki njia panda, sijui nifanyaje. Huyu kakataa nisifanye na mama kaniambia nifanye, mwisho wa siku mama kashakubali. Kwa hiyo sijajua nimsikilize yupi. Nikaenda chumbani. Nilipoenda chumbani, bosi wa kike akaja akaniambia, Melissa, umeniambia unajisikia vizuri, mbona mume wangu mwambie unajisikia vibaya? Nikamwambia labda ananihisi tu, lakini mimi najisikia vizuri. Akaniambia sawa, haina shida. Akachukulia chukulia tu manani tu kawaida kawaida. Lakini mimi nikawa najiuliza, sasa huyu mbona ameanza kumletea dharau mke wake? Mpaka inafika stage anamwambia achukue nguo zake aondoke.